Na sasa tochi inatua jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewatahadharisha wananchi dhidi ya taasisi ambazo zinaanzisha vikundi ndani ya jamii kwa lengo la kutapeli kupitia fursa ya mikopo ya asilimia 10 ambayo inatolewa na halmashauri hiyo. Kwa undani zaidi, huyu hapa Ntibashima Edward.
Mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri mbalimbali nchini inawalenga wanawake asilimia 4, vijana asilimia 4 pamoja na wenye ulemavu asilimia 2. Wakati zoezi hilo likiendelea nchini, huko katika halmashauri ya wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, tahadhari imetolewa kwa wananchi dhidi ya taasisi za kitapeli zinazojinasibu kutaka kuwaunganisha ili wapate mikopo. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo wakati wa semina ya wanawake juu ya fursa za mikopo ndani ya wilaya hiyo.
Lakini nitumie nafasi hii kuwaambia mabenki mbalimbali wasiingie kwenye mikono ya hawa tapeli kutumia benki hizi kwa ajili ya kwenda kuwaumiza wanyonge. Mikataba ile benki watumie nafasi na wao wa kuangalia hii mikataba ambayo inaletwa kati ya hizi taasisi na jamii zile ambazo zinakopa kupitia taasisi, na pia kuiomba Wizara ya Mambo ya Ndani kuzifuta taasisi ambazo zinachukua fedha za wananchi kwa kuwadanganya na kutokujua mikataba mbalimbali.
Na kisha kagusia kiasi cha fedha kilichotengwa na Ilala kwa ajili ya mikopo ya asilimia 10 na kiasi ambacho kimetolewa hadi sasa.
Fedha ambazo ziko kwa ajili ya mikopo ni zaidi ya bilioni 18. Mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 4 ambazo zinaenda kutolewa mikopo. Hivyo tunaendelea kuhamasisha, ndio maana jukumu letu kuendelea kuhakikisha tunahamasisha watu waendelee kuomba. Hata leo hii tumetumia nafasi ya kuambia kwamba watu waendelee kuomba mikopo kila kukicha, kwa sababu hizi fedha zipo.
Mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wilaya Ilala Francisca Makoe amewataka wanakikundi ambao wanaomba mikopo kutunza nywila zao walizoombea cheti katika mitandao, sababu wapo watu ambao wanatumia vibaya kwa kutoa vyeti hivyo na kuombea kupitia kikundi kingine.
Lakini walipokosa ile hela kile kikundi, yule wa stationery akatafuta wanakikundi wengine, akafanya mabadiliko ya majina ya wanavikundi wote, wakapata kile cheti, wakaombea mkopo. Afu nyie mmekaa mnasubiri cheti.